Mambo vipi? Naitwa RodLine na leo nitakuonyesha ni jinsi gani ya kutumia icons kwenye website yako ya HTML. Kwa mfano unaona hapa nimeweka icon, hapa nimeweka hii icon, hapa nimeweka icon, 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 na hapa pia nimeweka icon, na hapa nimeweka icon, hapa nimeweka icon ya watch, hapa nimeweka icon ya download. Ni jinsi gani tunaweza tukaziweka hizi, okay? Na hii ni baada ya comment kutoka kwa Mr. Maxi hapa. Amecomment kwamba bro, ukipata nafasi tuonyeshe jinsi ya kutumia icons kwenye HTML ili zionekane fresh kama website nyingine. Okay? Mr. Max Max, thank you very much. Nadhani pia nitakuonyesha, okay? Hasa kitu ambacho tutakifanya leo ni rahisi zaidi. Hii website nadhani nilitengeneza previously, nadhani tulikuwa na kwenye hii tutorial, nadhani hii video ukitaka kucheki kwenye link in the description unaweza ukaicheki. Hii hapa ambapo nilielezea jinsi gani ya kutumia tunaita media query, jinsi ya media query kwa ajili ya website kuwa responsive kwenye devices tofauti.
Hey bwana, mambo vipi?
Hii hapa. So I got a comment from this video from Mr. Max. So nadhani hicho ndio tunaenda kukifanya. Mr. Max, there we go. Okay? So kama na wewe pia unahitaji kufahamu, kwa mfano hii ndio plain website ambayo tutaitumia, haina icons. Lakini at the end nataka tuwe na kitu kama hiki kwamba unaweza ukatengeneza tags au maneno uka include na icons, okay? Ya icons ambazo zinatambulika kama jicho hili, unaona partners, umeona support, nimeweka hiyo support ya simu, watch nimeweka hii ya watch, download nimeweka download. Kwa hiyo hii hapa ndo tunatumia leo na hiki ndio kitu ambacho tutakiona leo. Okay? So niko na ile ile kodi ambayo tulitumia kutengeneza website ambayo ilipita, ambayo ndio hii hapa, na tukicheki front end yake hii hapa. Let me close this, I don't need them anymore. Hii hapa ndo front end ya hii source code, okay? Ambayo pia tumeshai design pamoja, nadhani kama umecheck tutorials ambazo zimepita utaona jinsi gani ya kuseti na kutengeneza kitu kama hiki kwa kutumia HTML tu, okay? Na baadaye tukawa tumetengeneza jinsi ya kuifanya hii iwe responsive kwamba tukija kwenye mobile devices iweze kucollapse na kuendana na simu, okay? Yes. So the thing we are going to do now, kama nilivyosema, ni ku attach au kutumia icons kwenye hizi hapa. Okay, so before I go on kwenye coding, nataka nikuonyeshe icons zinatoka wapi. Kuna website tofauti tofauti ambazo zinatoa icons. Kuna ambazo ni paid, kuna ambazo ni free. Na mostly ambayo ni free ambayo tunaitumia sana sana huwa tunaita Font Awesome. Okay? Kwenye Font Awesome ni website ambayo hii hapa Font Awesome ni website ambayo inatoa icons pamoja na font, okay? Kwa ukitembelea hii website unaweza ukapata fonts pamoja na icons, okay? Kwa ajili ya kutumia kwenye vitu vyako ambavyo unahitaji kutumia, okay? So ukihitaji kutumia kwenye website kuna njia mbalimbali za kutumia hizi hapa. Kwenye inategemea na project gani unafanya. Umeona kama hii ni ya Ruby, umeona? So zipo njia tofauti tofauti za kufanya hivyo, lakini kwa HTML na kwa njia rahisi kwenye HTML huwa tunatumia CDN. CDN kirefu chake ni Content Delivery Network. Inakuwa ni kama link fulani hivi ambayo tukiichukua tukaipaste kwenye website yetu, tunakuwa tuna uwezo wa kutumia icons zote ambazo zinakuwa hapa. Na hizo icons tunazipata hapa. Ukibonyeza icons utaona icons hapa nyingi zaidi, nyingi sana, umeona? Sasa utakuwa unachagua icon kulingana na unataka kuweka wapi, okay? Kwa sababu icon pia zinakuwa zina represent something, zinakuwa zinawakilisha kitu fulani, okay? So you can check here. Kwa mfano mtu akija hapa akaona support, akaona namba ya simu, kwenye akili anajua hapa ndo support, nikibonyeza labda naweza nikaona namba ya simu. Team, umeona nimeweka hivi watu hawa, jiunge sasa, nimeweka hii ya login, okay? Get started, learn more, na hizi download na watch nimeziwekea hizo icons ambazo ni specific zinaelezea hicho kitu, okay? So tutakuja hapa tutatumia CDN kwa ajili ya kuimport Font Awesome kwenye kodi yetu, okay? So ukija hapa, nadhani link ipo kwenye description below. Ukija hapa ukacheki kwa mfano Font Awesome, ukisearch Font Awesome CDN, hii option ya kwanza, option ya pili hii hapa imeandika cdnjs.com. Ina maana ukiklik hapa ndo unapata CDN, Content Delivery Network. Mostly tunatumia hii ya kwanza, hii hapa. So una copy hapa, copy link tag, tunaicopy ambayo hii ndo CDN kwa ajili ya Font Awesome. Then unakuja kwenye code yako hapa, sehemu ambapo umelink na style sheet hapa. Kama unafahamu jinsi ya kulink na style sheet, nadhani kwenye previous video pia nimeelezea. So uta paste hapa CDN ambayo tumeicopy kutoka kwenye Font Awesome. So nitacopy hapa, copy CDN, okay, though ni ndefu kidogo.
But anyway na decrease hii hapa cdn ipo tayari. Sasa kama cdn ipo tayari, ina maana tuna uwezo wa kutumia tags ambazo zina represent icons mbalimbali kwenye website yetu. Okay, so I'm going to show you this, na tutaanza na check, nadhani I should take this off. Yes. Okay, sasa kuna hizi hapa, hizi ndo nani, hizi unordered list ambazo zipo kwenye navigation menu. Come back here, utaona yes, hapa hizi hapa hizi. Sasa ndo tunataka tuziwekee icons, ila at the end uone hizi hapa nimewekaje kuweka hivi. Umeona? Okay, so cdn tukishaiweka no problem, inafanya kazi sasa hivi. Sasa tutarudi tutacheck font awesome, utasearch tena font awesome. Kama hauna experience na hizi icons, mostly inakuwa sometimes ni ngumu kwa baadhi ya watu kumaster tags za each icon. Kwa mfano nikitaka labda niseme people, labda nimetaka hii envelope. Ina maana ukitaka upate envelope uiweke kwenye website yako, inabidi uchukue hii tag. Tag hii ndio ina represent envelope. Okay? Kwa inabidi ufahamu hizi tag. So kama ni beginner nadhani inakuwa ngumu kidogo kuzimaster zote at once. So nashauri kwamba unaweza ukawa unakuja kwenye font hii awesome, unachagua unatafuta icon ambayo unataka kuitumia, then unakuja unaipaste kule kwenye Visual Studio Code. Okay? So I'm just going to demonstrate. Na tutacheki kwa kutumia hii hapa. Kwa mfano how it works, nimetumia hizi kama gear. So utakuja hapa nitacheki hapa, naweza nikaangalia ziko wapi, au unaweza kaandika hapa. So niandike gear, ngoja niandike gear. Gear, yes, hii hapa, hii inaitwa cogs gear. Okay, how it works. So nita click hapa, nitapata hii hapa, hii ndio tag kwa ajili ya kuonyesha hizi icons. So as long as nitapaste hii tag sa pembeni ya unordered list tutapata hii icon. So let's check. Nitakuja hapa kwenye how it works, nitaipaste hapa. Okay, then unaacha space kidogo hapa ili zisishikane. Kule iache nafasi kidogo, okay? Yes, alafu turudi tuseme about. Ndio maana tukija tukacheck sasa hivi inabidi tukute hii hapa imeingia. Umeona? Imeingia hii icon ambayo tumeiselect hapa, hii hapa imeingia. So ina maana tukija tukacheck hii hapa flash kwenye about us nimeweka flash. Nitakuja tena kwenye cdn hapa, tutacheki, tutaselect. Kama haufahamu hizi tags, sio kwamba eti inabidi usitumie nani, usitumie icons, no. Unaweza kuwa unakuja hapo una search kama unafahamu jina, ukiselect flash utaiona hapa, hii hapa about flash. Okay, tutachukua about flash, then tutakuja tuiweke hivyo, na copy hii hapa, then tutakuja tuitumie hapa ambapo ni sehemu ya about us. Okay. Yeah. Inabidi uache nafasi ili icon isigusane na haya maneno. Then kwa mfano tukirudi back ukacheki, utagundua kwamba things have changed a little bit. Tukija hapa, tukirudi hapa kwenye nani, kwenye website yetu hii, utagundua kwamba hii imeongezeka flash. Partners tunaweza tuka search hapa, partners una search people, hii hapa ambayo ndio user people, tutacopy hii hapa. So at the end utaanza kuzikariri kama I class fafa users area hidden. Ukishaanza kutumia design hii, ina maana at the end unakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kutumia hizi nani bila kuingia font awesome na kuzicopy. Okay, support tunatumia ile ya simu. So nitakuja nitachagua ya support ambapo tutatumia phone, tukiandika tu call, hata call nadhani itakuja hii hapa. Ya, tutumie hii hapa ambayo tulitumia muda ule. So nitacopy hii hapa, yes, like this copy, then tutakuja yes somewhere here kwenye Visual Studio Code tutaipaste. Yani unakuwa na paste icon kulingana na sehemu unapotaka ionekane. Then jiunge sasa, tutatafuta login. Nadhani hii ndio kwanza nzuri tukiweka hapa mbele hapa. Ehe, tutaiweka hapa mbele. So nita come back here, nitarudi hapa, tuta search login. Okay? Login. Okay, login hii hapa ambayo ni jiunge sasa kwenye website yetu ile. Yes, okay. So unaweza kutumia Font Awesome for free like this kama unatengeneza project. At the end utakuwa una icons umezitumia kwenye website yako. So nitaweka hivi jiunge sasa. So when you come back here tukacheck kwenye website yetu, unaona kwamba Yes, we have all icons. Kuna hizi icon, kuna hizi icons, kuna hizi icons, kuna hizi icons. Hizi zote ziko hapa. The same applies to get started, to learn more. Na hapa pia unafanya hivyo hivyo. Unakuwa na search icon hapa, then unakuja kuipaste hiyo nani tag ya icon kwenye sehemu ambapo unataka. The good thing pia ni kwamba hizi icon unaweza ukazistyle kwa kutumia CSS. Okay, let me show you. Ukiangalia hii tag ya icon ni I, okay? I. Okay? You see? I. So naweza nikaja kwenye CSS, nikija CSS ninaweza tunaweza tuka nani tukai style. Kwa nikisema I hivi, tuseme color, tuifanye color iwe blue hivi. Color blue. Ngoja tuone. Okay, let's flash this. Yes, umeona color zimekuwa blue. Hizi icons zote zimekuwa rangi ya blue. Kwa hiyo ni kwamba style unaweza ukaziongezea style, lakini pia unaweza ukaziongezea size kwa kutumia CSS. Okay? So tukija hapa labda tukasema labda width, labda tuseme let's test 100. Ngoja tuone 100% ya width, tuone inaonekanaje kwa icons. Wow, hey, imetake too much space, umeona imetake too much space. So we can do that. Kwamba kama unahitaji kubadilisha rangi ya icons, let's make them red. You can do that, okay? You can do that. So sio kwamba eti zinakuwa zikija zina rangi nyeusi kwamba iwe rangi inakuwa nyeusi tu, hapana. You can change them to red, umeona? Yeah, now they're red. Okay? Zipo red. Kwa hiyo unaweza ukaselect hivyo, lakini kama unahitaji moja iwe, kwa mfano hii tunataka hii hapa icon hii iwe na rangi yake binafsi, tunaweza tukaipa ID. Kama unakumbuka kwenye CSS tulizungumzia ID, tunaweza tukaja tunataka hiyo kwenye box hapo iwe white. So ambacho tutakifanya, tutakuja hapa tutaipa ID. Okay? ID. Okay. Nataka niipe ID ya btns ambao ni buttons. Okay? No. Ngoja tuipe ID icon. Tuseme icon, tuipe icon. Ndo ID icon. Sasa hii tutaistyle separate. Kwa sasa hivi inaonekana red. Nataka iwe white hii hapa. Hizi nyingine ziwe red lakini iwe white. So what I'm going to do kwenye CSS, ina maana nitakuja nita check ID. Kwenye kuandika ID unaandika alama ya reli, then na select hivi, naandika jina la ID ambayo ni icon. Hii tunaita hivi. No. We should do this. I'm really sorry. Inabidi tuandike hivi, tuandike icon. Okay. Then tuseme color white. Tuseme color white. Okay? Let's come back here. Yes, do you see? Sasa hivi imekuwa white. Hii imekuwa white, hizi zote zimekuwa red. Okay? So you can do this na unaweza kuweka as much icons as you want, lakini pia unaweza kazi style the way you want. Okay? So na hizi navigation menu, people supposing like, oh, ngoja tuzifanye ziwe blue, like this website is all about blue. So you can do that also, no problem. Tukirudi kwenye unordered list ya hizo nani, ya hizo navigation link, umeona hapa color, tukaipa ile ya blue. Hapa tulikuwa tumesema black, so naweza nikasema hivi, yes, mpaka hapo nadhani zime change color. You see? Yes, you see? Sasa hivi zinaonekana poa. Kwa hiyo you can do this na unaweza ukatumia icons tofauti tofauti kwenye website yako. This is how simple it is kwa kutumia CDN Content Delivery Network kutoka Font Awesome. Thank you very much. See you.